Hujambo tena mpenzi msikilizaji, na karibu kwenye taarifa zetu, ikiwa ni asubuhi, huku tukianza na taarifa za tanzia. Aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi ameiaga dunia. Aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi ameiaga dunia. Moi ameiaga dunia kuamkia Jumanne ya tarehe 4 hii leo asubuhi akiwa anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Rais Moi alichukua usukani wa kuiongoza Kenya mnamo mwaka wa 1978 baada ya aliyekuwa rais wa kwanza hayati Mzee Jomo Kenyatta kufariki. Moi amekuwa rais kwa miaka 24. Hapo awali alikuwa mwakilishi wa kaunti ya Baringo katika bunge la kitaifa kwa miaka 47. Rais Moi anafahamika kuzaliwa mwaka wa 1924 katika kijiji cha Sacho, kaunti ya Baringo. Aliweza kujaliwa yeye pamoja na marehemu mke wake watoto saba, ambapo kitinda mimba wao ni seneta wa kaunti hiyo ya Baringo Gideon Moi. Viongozi kutoka pande zote za nchi wakiongozwa na rais wa sasa Uhuru Muigai Kenyatta wameweza kutuma sala za rambirambi zao kwa familia ya Moi, huku wakiahidi kusimama nao hadi siku Moi atakapopumzishwa nyumbani kwake Kabarak. Wakenya pia hawakuachwa nyuma, kwani wameonekana kwenye mitandao wakituma risala za rambirambi zao wakimkumbuka Moi kwa mazuri aliyowatendea akiwa rais. Mwili wake utaweza kupelekwa katika majengo ya bunge, shughuli nzima ikiwa ni kuwapa Wakenya nafasi ya kuweza kutazama mwili wa Moi kwa mara yao ya mwisho. Shughuli hii inatarajiwa kuchukua siku 3 mfululizo. Moi alipenda sana elimu, kilimo pamoja na amani. Mola ailaze roho yake mahali pema penye wema. Nitawaaga kwa msemo usemao, aingiaye bila kubisha huondoka bila kuaga. Kwa heri.